Mapema mwezi huu wa Disemba kulifanyika hafla ya utoaji tuzo katika sekta ya ujenzi kwa makampuni watoa huduma za ujenzi, huku lengo ikiwa ni kuthamini na kutambua mchango wa kampuni hizo.
Miongoni mwa kampuni iliyoibuka na tuzo katika usiku huo ni pamoja na kampuni ya Wajenzi Professional Limited ambao waliibuka washindi katika kipengele cha kampuni bora ya ujenzi wa makazi. Studioni tunaye Elia Kishaluli ambaye ni Chief Executive Officer kutoka kampuni hii ya Wajenzi Professional Limited, pamoja na Sarah John ambaye ni Managing Director au mkurugenzi mkuu. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Asante sana.
Sogeni kwenye mic.
Kwenye mic jamani, mwisho wa mwaka huu tunategemea nguvu yenu ya kuongea.
Mwaka unaisha bwana, tumeshinda na tuzo kabisa, alafu tunaanza kinyonge.
Nashukuru sana, asante sana.
Karibuni nyumbani.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Hongereni sana kwa ushindi.
Asante, tunashukuru sana.
Ilikuwa ni moja ya malengo yenu ya mwaka huu?
Of course, ni kitu ambacho tunapenda na tulikuwa tunatamani sana kuhakikisha kwamba tunapata kitu, kwamba tumefanya huduma bora na watu wame acknowledge hicho, kwa mwisho wa siku tukaweza kupata tuzo.
Mlijua kwamba mtashinda kutoka kwenye hizi tuzo za CCIT?
Kabisa, tulijua lazima tutashinda kwa sababu ya ubora wa kazi zetu.
Mlijipanga. Aha.
Yes.
Mlijisikiaje baada ya ushindi?
Tulifurahi sana kwa sababu kwetu ni sehemu ya alama kubwa ndani ya kampuni ya Wajenzi. Ni kampuni ambayo inakuwa, na moja ya tuzo ambazo tulikuwa tunazitamani kila siku ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kitu ambacho tutaonyesha kwamba tumefanya, na kimojawapo ni hiki kwamba tumeonekana kwamba tunafanya vizuri, na mwisho wa siku tukawa awarded tuzo hiyo.
Kampuni yenu ina muda gani, Elia?
Kampuni yetu kuanzia 2011 mpaka sasa it's around 14.
Kama miaka 14 hivi.
Yes.
Na hii ni tuzo yenu ya ngapi?
Kwa kweli ni tuzo yetu ya kwanza. Yes.
Aha.
Nikisema 14 namaanisha kwamba tulianza 11 kama business name. Lakini tukaja kubadilisha kwenda kwenye kampuni 2021.
2021.
Yes. Kwa hiyo
Manake tangu mmekuwa kampuni sasa ni miaka 4.
yes. Yeah.
Okay. Hongereni sana bwana.
Nashukuru sana.
Mnatoa huduma gani? Najua mmeshinda kwenye kipengele cha wajenzi bora, kampuni bora ya ujenzi wa makazi.
Yeah.
Hiyo ndo huduma pekee ambayo mnatoa ama mna huduma nyingine?
Tuna huduma zingine, lakini kwa sababu hiyo ilikuwa ni kama imebeba kampuni kwa ujumla. Lakini kwa sababu mtu yoyote anayetaka kuanza kujenga hizo nyumba lazima aanze na ramani. Kwa hiyo tunamwanzia mtu kuanzia kutoa ile idea kutoka kichwani kwake kuipeleka kwenye karatasi. Yes, kwa karatasi hivi sasa ndo tunaita ramani.
Aha.
Then baada ya hapo tunatengeneza bill of quantity ambayo ni BOQ. Ile BOQ inasaidia kumjulisha yule anayejenga kwamba taarifa zako za ujenzi zina gharama kiasi kadhaa. Baada ya hapo sasa ndo tunaenda kwenye hiyo swala la kujenga.
Okay.
Yes.
Na ujenzi wenu nilikuwa najaribu kupitia ukurasa wenu ya Instagram hapa, mnaonekana ni watu ambao mnajali makundi yote ya jamii.
Yes.
Mmejipambanua kwa ukubwa gani? Dar es Salaam peke yake au mnakwenda hadi mikoani?
Sio mikoani tu, hata nje ya Tanzania pia. Yes, tumeshafanya Kenya, lakini pia kuna kazi kadhaa ambazo tumepata request kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo maana yake katika swali lako ni kwamba Dar es Salaam ndio headquarter ilipo, ila Tanzania nzima tunafanya kazi. Yes.
Safi kabisa.
Nataka kumsikia Sara. Ni ngumu ama rahisi kiasi gani kwa mwanamke kuendesha kampuni?
Ninaweza kusema sio ngumu kwa sababu chochote ukikipenda unafanya kwa moyo. Na Wajenzi Professional ni kampuni ambayo ninapenda kufanya kitu na kikaonekana. Na kwenye mambo ya ujenzi unafanya na inaonekana, sio porojo. Ukisema unajenga inabidi uonekane kitu ambacho unajenga. Na pia Kazi zenu zikionekana, yani mnaonekana tu kama hivyo ambavyo tumeweza kupata tuzo. Kwa kwetu, kwangu mimi kuweza kufanya na wajenzi kama kiongozi sio ngumu, ni kwa sababu una mapenzi na iko kitu, kwa hiyo inakuwa si kitu kigumu, lakini pia kwa sababu ni maisha ya kawaida, ujenzi ni maisha yetu, kwa hiyo unakibeba kama maisha ya kawaida na kinawezekana, na mtu yoyote ule anaweza akafanya, ili mradi akawa anakipenda na akaamini katika hicho.
Sasa
Umekuwa meneja kwa muda gani?
Kama alivyosema mkurugenzi wangu hapo, CEO, yes.
Tangu kampuni inaanza? We?
Sisi ni co-founder, mimi na mwenzangu tulianza kampuni, kwa tunakuwa nayo toka tumeanza business name mpaka sasa hivi tumefika hapa tulipo, hatua bega kwa bega, lakini sivyo hivyo, tunajiona mbali zaidi. Kama alivyosema mkurugenzi, tunatoa huduma pia nje ya Tanzania kwa sababu tuna diaspora wananunua ramani kupitia kwetu, kwa it's not only kujenga, lakini pia hizi huduma service like architecture design, lakini pia bill of quantity tunaweza tukafanya hata kwa mtu ambaye hayuko Tanzania au ambaye hatukutani naye physically, still tunaweza kufanya naye kazi na tukampa huduma.
Ulisoma uhandisi?
Nimesomea uhandisi wa kompyuta. Yes.
Ah, okay.
Ndio.
Umeshift kidogo.
Yeah.
Kuna shida moja ambayo inawakutaga watu wengi haswa diaspora nawazungumzia. Unakuta mtu yuko zake nje anatuma pesa kidogo kidogo ajenge nyumba, alafu siku anarudi, akifika hapa hakuna chochote kinachoendelea.
Hakuna kitu.
Kuna utaratibu gani ambao unaofanya, mnawasaidia vipi diaspora ambayo yuko nje hajafika nyumbani muda mrefu, lakini akija anakuta nyumba yake iko kamili?
Ndio. Aha, sasa kwa wajenzi professional, we are professional. We do our things and tunafanya vitu vyetu very professional. Wajenzi professional tuna huduma ambapo tunafungaga camera site ambayo ina provide monitoring ya site moja kwa moja. Kwa hiyo unaona real time what is going on to your site. Kwa hiyo mtu diaspora anaweza akakubaliana na sisi tukamfanyia bill of quantity kwamba nyumba yako itakosti milioni 100. Alafu akafanya payment, then tunaanza kufanya ujenzi. Tunapoanza tu tuna set kamera zetu ambapo atakuwa anaona kila kinachoendelea site kwake.
Ah, mambo kwa ushahidi.
Hahitaji kudanganywa chochote. Yes,
Ah.
Kwa wale mambo bwana, mfuko wangu wa simenti umeibiwa.
ko anauona, anajua. Leo hakuna mafundi site, anaona hakuna mafundi site.
Kwa hiyo hata viwanja mnatafuta wenyewe.
Inategemea, unaweza ukaja una kiwanja chako, lakini pia ukihitaji tunaweza tukakusaidia kupata kiwanja. Ndio.
Mimi natamani umotivate mtoto wa kike. Unajua mtoto wa kike akisikia mambo ya ujenzi, sayansi kwa ujumla, ni kama kwanza hata kama yeye anapenda, kuna ile kurudishwa nyuma na jamii kwamba wewe utawezaje bwana mambo ya mahesabu kuachana nayo, wewe na uhandisi wapi na wapi, kaa nyumbani osha vyombo.
Ndio.
Kwa unakuta hata kama ulikuwa unapenda kiasi gani, mtazamo wa jamii unakurudisha nyuma.
Yeah, okay.
Unamwambia nini?
Nachopenda kumwambia mtoto wa kike kwamba amini kile ambacho unakiamini kinawezekana. Unaweza ukawa chochote duniani. Yaani limit yako iwe, yani ni uwezo wako wa kufikiria. Unajilimit kulingana na unavyofikiria. Vile unavyoona ndivyo utakavyokuwa. Kama unaamini unaweza kufanya masomo ya sayansi, utaweza. Kwa sababu unapofanya kitu mara kwa mara kinakujengea uzoefu. Hata kama labda una ability kubwa, lakini as long as una practice mara kwa mara inakufanya uweze. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa mpaka kwetu. Mtu yoyote anaweza akawa chochote. Kwa hiyo mtoto wa kike unaweza kufika mbali, ili mradi tu ndoto yako umeiwekea wapi, unawaza nini juu yako, and then unaishi nini. Kwa sababu ukisema unataka uwe mwanasayansi alafu uishi wanasayansi, huwezi kufikia. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza kuwa na lengo, lakini hatua ya pili ni kuchukua matendo, kukiishi unachotaka ukifikie.
Elisha, mtaani kuna ule msemo wa wanaongea kwa Kihehe kwamba I know someone who can do this in a cheaper price. Unajua ukihaya kampuni gharama zinakuwa kubwa, lakini ukichukua tu engineer wa mtaani labda anaweza kukujengea, halafu mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Ni kweli gharama zenu ni kubwa kiasi kwamba ni ngumu mtu kumudu kujengewa na kampuni?
Hapana, gharama sio kubwa cha kwanza, lakini inafika mahali unamshauri mtu kwa sababu cheap is expensive.
Ushauri mnatoa bure ama nini? Ukienda baadhi ya hospitali unaambiwa kuna pesa ya kumuona daktari. Kwa hiyo na kwenu ukifika kuna pesa ya kumuona mhandisi?
Kwa sasa hivi kwa kweli hatujaweka hizo limitation za pesa, kwa maana ya kwamba ukishakuwa unahitaji huduma zetu kwenye swala ushauri ni bure. Kwa hiyo tunachokifanya, unajua mimi naweza nikakwambia kitu kimoja. Binadamu si tuna maisha. Tuna maisha kwa maana ya kwamba wengine wanaishia miaka 30, wengine 50, wengine 100. The same na nyumba. Nyumba pia ina maisha. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na wataalamu hawajui kwamba nyumba uliyoidesign, nyumba ambayo unajengewa inaishi miaka mingapi. Na kitu kingine ambacho watu wengi hawakifahamu ni kwamba kuna kitu kinaitwa maintenance cost. Maintenance cost ni kubwa kuliko hata construction cost. Ili uweze ukaishi nyumba yako ikaishi miaka 100 katika ubora ule ule, lazima ujue kabisa kwamba itakugharimu pia. Sasa inategemeana. Inaweza ikaishi miaka 100, it depend umejenga kwa gharama gani. Kama ulijenga cheap sana, ili ifike miaka 100 kwa gharama ili kwa uwezo ule ule, maana yake utaifanya maintenance za kutosha mpaka ifike muda ule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi hawafahamu, lakini kwetu sisi tutakwambia na kuweka wazi kwamba this amount itakuwa ni kiasi kadhaa, itaishi miaka kadhaa na maintenance cost itakuwa kadhaa. Ndio advantage ya kuwa na watu professional kama sisi. Yes.
Aha. Na mtu akishakubaliana na nyinyi kwamba sasa mnamjengea nyumba, mnasimamia kila kitu, analipa kwa awamu ama? Maana kuna wengine pesa zetu ni mpaka tukusanye huku na kule
Tudundulize.
Za kibubu.
tudundulize.
Yeah. Tunafanya hivyo kwa mantiki ifuatayo kwamba kuna watu wengine wanataka project yao iishi ndani ya muda mfupi. Lakini hatumlazimishi mtu kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akawa umepata trophy kama hivi, unafika kwenye media watu wanakuamini, lakini mwingine hakuamini. Mwingine ana hela, sio kwamba hana hela, lakini tunaweka phase. Lakini mwingine kweli anadunduiza, tunaweka phase pia. Tumeweka phase za aina tofauti tofauti. Tunaweka phase kulingana na ubora wa jengo. Kwa mfano, hatuwezi kuwekea phase ya kiwango ambacho nyumba ikifika tukaiacha miezi kadhaa ikaharibika ikapasuka, mwisho wa siku tutakuwa hatujakusaidia. Kwa hiyo tunaitenganisha zile phase kulingana na ubora. Tunaiacha hii nyumba katika hali hii ili tukikutana baada ya miezi kadhaa umepata hela, tusije tukaanza nyuma tena. Yes.
Na project ya muda mrefu zaidi inachukua kama muda gani?
Unaongelea sasa hizi nyumba za kuishi, maanake kuna aina mbili, kuna mwingine nyumba ya chini, mwingine gorofa.
Sasa tuambie huo mgawanyiko. Temidayo yeye ndoto yake ni kujenga ghorofa bwana, mtu ghali yeye.
Mtu hali mimi. Siwezi kukaa chini, lazima nimwangalie jirani hivi.
Nataka mchungulie jirani kwa kijicho cha hivi.
Kiuhalisia nyumba ya gorofa ukienda katika spidi kubwa sana na kuzingatia ubora, inaweza ikacheza kuanzia miezi 3 plus. Nikimaanisha plus kwa maana gani? Ukubwa wa jengo lenyewe, lakini aina ya finishing ambayo umeifanya.
Hiyo ni project ya haraka.
Ya haraka, ya taratibu
Ya taratibu. Temi anataka ghorofa lakini anadunduliza.
anadondoa. Kama utakuwa unaenda polepole, basi inaweza ka range kuanzia miezi 6 plus. Sasa hiyo plus maana yake it depend na mfuko wako.
Inaweza fika hata miaka 10.
Yes. Wewe tu. Lakini sasa ubaya wa majengo na material yana tabia,
Unapofika juu chini kumeshaoza.
kwa ubora wetu haiwezekani, kwa miaka 10 ni midogo sana kwenye jengo. Ila nachomaanisha ni kwamba simenti, je, utaikuta vile vile? Ushafahamu Tumeshapiga BOQ nyumba yako bana milioni 150.
Gharama, kwa maana ya gharama.
Lakini baada ya miaka 10 sio 150 tena. Yes.
Na kwa nyumba ya chini kama ninayotaka mimi.
Kama unataka wewe, na nikikuangalia ulivyo classic bana wewe. Sijui kwa habari ya familia, lakini kama ni 3 bedrooms, sebule, jiko, dining na vitu kadha wa kadha ambavyo viko common, inaweza ika range kuanzia 160 plus or minus. Sasa plus or minus ndio inategemeana na aina ya quality inayohitajika. Yes.
Hongereni.
Mambo yenu bwana ni mazuri, yani mko vizuri.
Mko vizuri kwa kweli.
Asante.
Mtashinda tena tuzo hii mwakani pia.
Sana, na tutachukua zaidi ya vibaya mno.
Mtashikilia bomba.
Yeah, lazima.
Tulikuwa na Jiwa hapa session iliyopita tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na mipango ya mwakani. Nyinyi mipango yenu ni ipi? Sio tu mwakani, labda mnajionaje huko siku za mbeleni? Tunajua mmeshaanza kuhudumia diaspora. Maana hapa Temi amewauliza jibu sio Tanzania tu, mpaka Afrika.
Tunajenga mpaka Afrika.
Sio Afrika tu, mpaka duniani. Kuna hiyo clip TikTok. Sio hiyo tu. Kwa mlivyosema sio Tanzania tu, tumeenda mpaka East Africa.
Yes.
Nikajua hapo kinachofuata sio East Africa tu, tunakwenda mpaka Afrika, sio Afrika tu mpaka
Yeah, ni kweli.
Kwa mnajiona wapi?
Tunajiona mbali sana. Mipango yetu zaidi kwa sasa hivi tunajikita kuhakikisha kwamba tunaliteka soko kubwa, kwa kuhakikisha kwamba tunazidi kujenga pia commercial house. Yaani tu tuna majengo mengi ya mabiashara, ya biashara.
Biashara.
Lakini sivyo hivyo tu, tunajiona huko Dubai, tuna mpango pia wa kufungua tawi Dubai, angalau tuwahudumie pia watu wa huko. Kwa sababu sio Tanzania tu, kwa sasa hivi Tanzania tumefika sehemu tunajivunia tumepaweza, lakini tunatamani pia Dubai tukajifunze teknolojia za kule. Unajua ukifika sehemu kuna kitu utakipata. Dubai wenzetu wako advanced katika ujenzi, ukiangalia magorofa yao sio sawa kama huku. Kwa kuna hatua wamezipiga mbele, na sisi kama wajenzi tunaendelea, tunafanya.
Kabisa.
Tumefika China, tunaendaga kujifunza, ni vitu ambavyo tunavifanya, lakini pia ni project ambayo tunaifikiria for the next year, kwenda Dubai, kwenda kabisa kukaa tujifunze, lakini pia tunaamini tutapata hata majengo ya kujenga huko.
Wow. Nyinyi ni partners bwana, mmetuambia, mimi nataka mtuibie siri. Mbona sana unaanza kucheka?
Kweli hilo swali lako la umuhimu kweli.
Nyinyi ni partners wa maisha pia.
Yes.
Aha, manake najua kwamba sisi vijana, mimi na Temi nikisema hapa tuanzishe kampuni tunaanza vizuri.
Ndio.
Siku mbili tu hapo.
Tutakapoanza kupata pesa tunaanza kuangaliana hivi, Wewe, mbona kama kuna kibunda unaficha?
Pesa ikishakuja,
Yaani tunaanza kuangaliana hivi.
Yeah.
Kwa nikataka kujua kwamba nyinyi ni partners wa maisha, lakini hata mlivyokuwa mnaongea nini nilikuwa nikiangalia saikolojia yangu inaniambia kwamba hii partnership hii iko namna hii.
malengo yao yako hivyo.
Ina bond kubwa.
Ni fahari kiasi gani kufanya kazi kama familia?
Kwa kweli tunajisikia vizuri na sio rahisi kiukweli to acknowledge hiyo.
Mbona mnaonekana kama rahisi? Kwa sababu hapa baba anakuachia kidogo, unakwenda unanyosha vizuri, akisema baba ni kama ulivyoongea wewe.
Ni rahisi kwa kuona na ni rahisi kama utaweza kumanage na kuweka utofauti kati ya masuala ya nyumbani na kazi. Sasa watu wengi ni ngumu sana kuweza kudifferentiate hivyo vitu, na sisi hiyo challenge tunakutana nayo. Ndio maana nasema hata mtu mwingine najua akiweza ku-overcome challenge hiyo inakuwa ni kitu kikubwa sana. Ndio maana sisi ukiona unaona it's like easy, lakini sio rahisi sana, japokuwa tumeweza.
Mimi nataka kusikia kidogo kuhusu changamoto kidogo na mnaziendea vipi. Temidayo ajifunze na yeye bwana.
Kwa sababu unajua kuna watu wengi wanatamani kufanya hichi ambacho wenyewe mnakifanya na hawawezi, wanakutana na hivyo vizingiti vingi, unakuta kila mtu anafanya mambo yake.
Kabisa.
Nyinyi mnafanya kitu kimoja ambacho pengine na imani hata watoto wenu watafanya kitu hicho hicho.
Ni kweli.
Mtupeni basi hilo darasa watu wengine wajifunze.
Desa.
Labda niseme tu changamoto kubwa inayokuja ni kuwa na uwezo, yani nizungumzie kwangu kama mwanamke, ni uwezo wa kuchanganua, ujue your position. Ikifika ofisini una position ya kuwa mfanyakazi, na Engineer Elia ni bosi wangu, he's no longer a husband, na akiwepo nyumbani niweze kumtreat kama mume na kazini ni mtreat kama bosi.
Okay.
Sasa kikawaida unaweza ukafika ofisini unaumwa, you need a treatment ile kama ya nyumbani, and then inabidi ubadilishe. Sasa ule uwezo wa kutwist yale maisha sio rahisi.
Kabisa.
Lakini kumbuka pia ofisini kuna mambo mengi, mnakutana na vitu vingi vinaendelea, and you have to behave kama mfanyakazi mwingine. Yani I don't need to have a special attention kwa sababu ni mke pale ofisini. Ikifika sehemu tunafokewa, tunafokewa wote. Tunaadibishwa, tunaadibishwa wote. Kwa mfano, ilitokea kuna loss kidogo ofisini kutokana na mimi kutokusimamia, kuna kitu kilitakiwa kifanyike. Bahati mbaya nilikuwa busy na nilikuwa busy na yeye. Tulisafiri. Lakini ilikuwa ni sehemu yangu mimi kusimamia.
Mambo ya vacation.
Nikaacha kusimamia, na ilipofika sehemu ya kuadibishwa niliadibishwa tu, nilikatwa mshahara wangu.
We?
Kwa ni vitu ambavyo kiukweli inafundisha kwamba ninatakiwa nitofautishe masuala ya kazi na ya kifamilia. Ningeweza kusema wewe ni mume wangu, nisamee, kwa nini tufike huku, lakini kwa sababu ni kazi na ni lazima tuiheshimu kama kazi, kwa hiyo inafika hivyo. Kwa hiyo ni changamoto hizo ndogo tu.
Lakini Elia hapo si alitoa tu mfuko huu akaweka huko.
Hapana. Kwangu mimi ninayekuza career, unaona kabisa kwangu inaniumiza. Yani ikifika sehemu kama siumii, it means siwezi kukua.
Kabisa.
Yani lazima ni feel maumivu ya kwamba hapa Katwa mshahara ili nipe akili ya kuwaza zaidi na kuwa na self discipline. Kwa hiyo hicho kinanisaidia pia kuwa na discipline.
Elia, tuambie kuhusu, tusikie pia kwa upande wa wanaume ni rahisi na ngumu kiasi gani?
Mimi nasema kitu kimoja, labda yamkini tungetakiwa kupata tuzo mbili. Yes, tuzo ile tulioichukua na tuzo hii ambayo topic umeianzisha. Ni sio kazi rahisi kwa sababu unajua baby kimpetipeti alafu unakuja kubadilisha sura ya ofisini, sio kazi rahisi, eh?
Kabisa.
Yes, na unabadilisha kweli. So lazima sio kuact, yani you have to be serious. Na lazima kuelewe mwenzako kwamba now we are at the work. Kwa hiyo ni kitu kigumu, lakini mimi nampongeza yeye mwenyewe kwa sababu ni mwelewa. Ni mwelewa kwa sababu anajua kucheza na nyakati. Of course alichokiongea nimekata, walikuwa watatu walifanya huo uzembe. Fyeka wote mshahara.
We?
Wala sijacheka na mtu. Kwa hiyo
Ucheki na wowote Elia.
lakini ninachokiangalia kingine ni kwamba sijajua kama nahama, lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikigusie kidogo. Hatujaanzia katika wepesi sana. Unajua huyu mama alikuwa, sisi mara kwanza tulikuwa Kariakoo. Of course na kitu au dedicate ile tuzo kwa machinga. Sisi tumeanza kama machinga.
Aha.
Yes, tumeanza chini kabisa. Yaani zile lamani tulikuwa kwa sababu mtu hawezi kujua kama wewe unajenga kama hujamuonesha kwamba tunajenga kama picha kama hii. So tulikuwa tunauza ramani chini. Tulikuwa tuna meza ile.
We.
Lakini ile meza kwa sababu mimi nilikuwa niko sites mara nyingi, huyu mama ndo alikuwa yuko kwenye meza. Of course tukipata muda tunaweza tukashare zile picha, lakini ilikuwa sio kazi rahisi.
Okay.
Yes. Kwa hiyo katika ule uvumilivu kupambana kuanzia chini mpaka tunafika hatua hii, katika hiyo hali bega kwa bega na kuzingatia huyu ni mwanamke pia anazaa na nini, kuna wakati hivyo. Kwa hiyo tunabebana, mwisho wa siku tunajua wapi tulipotoka. Kwa hiyo ukitaka kuleta uzembe kama hivyo anavyosema kwamba hata kama unajua kabisa kwamba hii ni adhabu, lakini lazima ikupain mwenyewe kwamba yes, kwa obvious inakuwa ina test nzuri zaidi.
Na ukikumbuka mlikotoka.
Mimi nimependa hiyo kwamba kumbuka ulipotoka.
Kabisa. Elia na Sara, asanteni sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.